Wanafunzi katika shule ya msingi ya Kibaoni katika kaunti ya Kilifi sasa wamelazimika kushiriki masomo yao chini ya vyandarua na mahema kutokana na msongamano mkubwa wa wanafunzi. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Raymond Tinga, walimu wa shule hiyo wamelazimika kugeuza majlis kuwa darasa huku wanafunzi wengine wakitumia kanisa kama darasa kutokana na ongezeko la wanafunzi. Zomolo Wanje kutoka Kilifi alifika, hapa taarifa yake.
Naam, ni katika shule ya msingi ya Kibaoni hapa mjini Kilifi katika kaunti ya Kilifi, na kama unavyoona hapo nyuma yangu, basi ni kwamba katika shule hii wanafunzi wamelazimika kusomea katika vyandarua kutokana na msongamano ambao unakumba shule hii kutokana na kile kinachoaminika kama ukosefu wa madarasa ya kutosha katika shule hii.
Watoto wameongezeka baada ya shule kufanya vema. Mwaka jana tuliweza kutoa matokeo mema, kwa hivyo wazazi wengi wameleta watoto wao hapa shule na idadi imeongezeka, hali ya kwamba madarasa hayatoshi. Hata imetubidi tukomboe tent ili tuifanye darasa.
Idadi ya infrastructure ambazo tuko nazo ikiwa ni madarasa, vyoo havitoshi.
Sasa basi walimu katika eneo hili wamelazimika kufanya shughuli zao nje ya madarasa kutokana na kile kinachoaminika kama kukosa nafasi kwa shule hii. Hivyo basi shughuli zote za walimu zinaendelea katika ukumbi wa shule hii ambapo ni nje ya shule hii.
Hali hiyo pia imechangia kwamba shughuli za walimu sasa haziwezi fanyika pale staff room. Hata tutapata vitabu vile ambavyo sasa ni vipatiwe wanafunzi ili waweze kuenda kusomea madarasani, inafanyika nje chini ya mti.
Vilevile walimu wawe wako comfortable, wawe na sehemu yao ya staff room, maanake hivi tunapozungumza sasa, kulingana na idadi kubwa ambayo tuko nayo hapa, walimu wetu hawana mahali rasmi penye wanaweza pangia mambo yao wakijiandaa kwenda madarasani kuweza kufundisha.
Kwa sasa basi shule hii inahitaji madarasa kwa dharura ili kukabiliana na idadi kubwa ya wanafunzi ambao wamefurika katika shule hii.
Hali hiyo pia imechangia kwamba shughuli za walimu sasa haziwezi fanyika pale staff room. Hata tutapata vitabu vile ambavyo sasa ni vipatiwe wanafunzi ili waweze kuenda kusomea madarasani, inafanyika nje chini ya mti.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tuko hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti.